Katika awamu ya pili Mizizi ya Habari. Shukrani za dhati kwa kuzidi kukaa nasi. Kiini cha utamaduni cha watu wowote ni lugha ya mama. Hapa nchini Kenya lugha rasmi ni Kiingereza na Kiswahili, lugha ambazo zimeweza kukubalika hata shuleni. Jambo hili limekosolewa na wasomi ambao wanashikilia kuwa lugha ya mama yafaa kupewa kipaumbele. Mwanahabari wetu Christine Kamau na taarifa hiyo.
Masomo rasmi yalianza Kenya katika mwaka wa 1900. Wamishonari waliendeleza Injili ya Kikristo kwa lugha ya mama. Baadaye, chini ya uongozi wa wakoloni, tume za elimu zilisitisha utumizi wa lugha za mama, hasa Kiswahili kutumika shuleni na hivyo Kiingereza kuendelezwa. Ila tu walimu wa Afrika hawakuelewa Kiingereza vyema na kiwango cha elimu cha Waafrika kilipungua.
The popular new president was sworn in by Sir John Ainley.
Kenya ilipopata uhuru wa kujiongoza, hatamu za uongozi zilishikwa na wasomi waliopitia mifumo ya kielimu ya wakoloni. Hawakuwa na budi kuendeleza nchi huru katika mifumo hiyo hiyo iliyoundwa na mkoloni. Aidha, waliofikia mifumo ya elimu ya wakoloni walikuwa wachache.
Going to Makerere College, if you passed, you got A, A in chemistry, in physics, in biology, in mathematics, but you got a C in English. You could not be admitted to Makerere. But with an A in English, though you fail, you got C in biology and C in whatever, right? You could still go to Makerere.
Now assumes.
Hata baada ya uhuru, Wakenya walisitiza kuwa Kiingereza ndiyo lugha inayofaa shuleni, kwani waliozungumza na kuelewa Kiingereza walipata kazi na vyeo vizuri vizuri. Hapo ndipo Kiingereza ilianza kupata fahari ya kiuchumi.
The implication being that English is the repository of knowledge. By definition, the other languages were devoid of intelligence and knowledge.
Katika hafla ya kusherekea siku ya lugha za mama, wanaosakata rumba walifurahisha umati. Cha kusikitishia kichwa nacho ni umri wa waigizaji hawa. Naam, yawezekana lugha na utamaduni zetu zitaisha na wachezaji hawa wakongwe. Na je, ni nini umuhimu wa lugha za mama?
Educationists say that when a child is getting acquainted to formal education, the best medium to use when introducing them to this formal education is mother tongue, because this is a language that this child is familiar with.
Umuhimu wa kiuchumi wa lugha za mama yawezaje kuongezwa?
African kids caught speaking African languages in the school compound were punished, given corporal punishment, or humiliated, carrying placards around the neck. The thing goes on today.
So what we need to do is to educate people about targeting on the attitude, to promote the profile of these languages.
Katika hafla hiyo pia, kitabu cha Kikamba kilizinduliwa ambacho ni mojawapo wa vitabu vya lugha za mama Kenya. Swali ni je, kuna uwezekano wowote kuwa masomo rasmi yataendelezwa kwa lugha za mama?
The constitution can be amended to allow the counties or the counties to control the education, primary education. It will be the basis of building the capacity for their mother language.
We started the Institute of African Languages, where all that we were doing there was develop those curricula, teach African languages. All those that were important and were common.
Shirika la Umoja wa Mataifa ya Elimu, Jamii na Utamaduni UNESCO katika ripoti yao mwaka huu umeagiza kuwa lugha za mama zafaa kutumika katika masomo kwa miaka 6 za kwanza. Sera za elimu zafaa kukita usomaji wa lugha za mama na walimu wafaa kuelimishwa katika utumizi wa lugha mbili ili kukimu wanafunzi wanaosoma lugha za pili. Lugha ni utambulisho, ni fahari ya chanzo cha binadamu yeyote. Tukihisi haya kuzungumza lugha zetu, twajidunisha wenyewe. Wama mwacha mila ni mtumwa. Christine Kamau, KUTV.